Isa Daudi. Uwezekano wa kufuzu kwenda AFCON inawezekana kwa timu yetu ya Taifa Stars kwa sababu moja. Tokea tumemkabidhi mwalimu wetu amefaulu kufanya vizuri kwa kipindi kichache tulichompa timu. Na endapo wachezaji watacheza kwa kujituma na kutambua wajibu wao, kwa sasa hivi ninavyoona Taifa Stars imebadilika, kuna mabadiliko tunayaona. Kwa hiyo Watanzania tunaomba tuwe wazalendo. Matokeo yanawezekana. Kwanza tuna advantage, tunachezea nyumbani. Kwa hiyo tutacheza kwa kujiamini, wachezaji wanatakiwa wawe na confidence tu ya kucheza mpira mzuri.
Unafikiria ubora wa Taifa Stars sasa hivi unachagizwa na ubora wa ligi au ubora wa kocha waliokuwa naye?
Ubora wa ligi pia, maana uongozi wetu pia na wenyewe umeanza kubadilika kutokana na uongozi tuliokuwa nao wa awamu ya tano. Tulipotea hapa katikati kwa sababu ya uongozi pia ulichangia. Pia nimpongeze na Ndayiragije, naye ni mwalimu mzuri, amejaribu kuingia na formula zake nzuri kwenye mchezo. Tumeweza kufanikiwa baadhi ya mechi mbili tatu tulizotoka kucheza hapa karibuni.
Unazungumzaje hii issue kuhusiana na Etienne Ndayiragije kuwapa fursa hata wachezaji ambao mara nyingi tunaona zamani wachezaji lazima watoke Yanga, Simba, lakini wanatoka wachezaji katika vilabu vingine? Unazungumzaje hilo swala?
Hiyo nampongeza mwalimu Ndayiragije kwa sababu moja, ameweza kuona ni muono wa mbali, kwa sababu tumekuwa tukiongoza ligi kwa kukalili. Hata walimu wetu wamefika mahala wamekuwa wakiendeshwa na kamati ambazo zimekuwa zikiendesha ligi kwa siasa, lakini tumefikia mahala sasa hivi ligi inaendeshwa, yani wametambua ni nini tunaenda kukifanya, Taifa Stars inatakiwa ifike wapi.
Kesho unahisi mchezaji gani Taifa Stars anaweza kuperform vizuri?
Kwa kesho. Huwezi jua, lakini nina imani na wachezaji wangu.
Na utabiri labda?
Utabiri? Da. Nafikiri wachezaji wangu wako vizuri, na imani nao sana. Ila nina imani na Simon Msuva.